KASACO TV, we make it happen.
Yo, mtazamaji na mwanafamilia wa KASACO TV. Kwenye mtaa wetu bana, leo nimeingia sehemu moja hivi gorofani hapa ambako vijana wamekuwa wakija kufanya mambo yao shooting na nini, na tumeona leo ni vyema tufike kwa mzee mwenyewe tuongee naye mawili matatu, tujue inakuwaje nini ni nini. Eneo lenyewe bana ndo hili nimekaribia. Naitwa Raston 4G aka mme wenu. By the way, nyuma ya kamera yupo Sele Mwamba, lakini director wa kipindi ni Walker Style na Nei ndo ameamua kudirect kipindi. Nifuate Sele tuangalie nini ambacho kinaendelea kujiri hapa ndani, kama unavyoona mazingira na napandisha kwa juu. Napandisha bana. Location sema lift bado, mwisho wa siku lift itakuja. Kwa taarifa yako tu lift itakuja. Na mzee mwenyewe ndo nishamkuta. Hodi mzee wangu.
Karibu karibu.
Habari ya saizi?
Habari ni nzuri.
Mnaendelea?
Si tupo vizuri, tunashukuru Mungu wa Afrika.
Okay. Kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Ebuela Msambia Bawili, Baba Yesu.
Au si kwamba kuna mtoto anaitwa Yesu au ni jina tu?
Hili jina la Yesu nimeliweka kwa sababu mimi naamini Yesu alikuwa Mwafrika na nilikuwa ndugu yangu Mbembe. Naamini hivyo.
Sawa sawa. Yes, by the way, ulipata ni miongoni mwa watu ambao walipata wazo la kujenga nyumba kwa juu. Waswahili wanaita gorofa. Ili wazo lilikujaje kwanza?
Mimi kama mimi niliamua kwenye maisha yangu sitaki kufikisha miaka 40 sijajenga gorofa. Sasa nilipokuwa nafanya kazi serikalini kama mlinzi wa usalama pamoja na polisi, nilikuwa nimeweka miti kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya miti sasa ya mifugo. Nikaona wamezuia kufuga, nikaona sasa nijenge gorofa. Na nilitazamia kujenga kwa sababu niliona miaka inakaribia kuingia 40, na mimi sijapenda kufika miaka 40 bila kuwa na nyumba inaitwa gorofa. Licha ya kuwa ni gorofa moja, lakini niwe kwanza nimejenga nyumba ya gorofa.
Yes. Ni kazi gani ambazo zinafanyika ndani ya gorofa hili?
Gorofa hili kazi ni nyingi, napendelea kuweka ubao hapa kwa ajili ya watoto wasome kwanza kompyuta, Kiingereza pamoja na lugha yangu ya Kibembe ambayo ni lugha mama ya Yesu Kristu, mtu mweusi.
Sasa ngoja kwanza, una watu utawaaminishaje kwamba waamini watu kwamba Yesu alikuwa ni Mwafrika tena Mbembe?
Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1:5, Sulemani anasemwa eti ni mweusi. Sasa baba yake ya Sulemani ni Daudi, na ukichunguza vizuri maandiko, yule Kalebu mke wake wa pili ndo anaitwa Efrata. Sasa Biblia inasema, ewe Betlehemu Efrata, wewe uliye mdogo kati miongoni ya Yuda, kwako kutazaliwa mwana naye atakaa katika kiti cha baba yake Daudi. Kwa hiyo Efrata ni mke wa Kalebu, na Kalebu alikuwa shemeji yake ya Musa, na Musa alioa mwanamke wa Afrika anaitwa Shipola Mbembe, ambaye kaka zake ndo wamemzaa Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa Mwafrika tena original.
Kwa hiyo ukaamua kujiita Baba Yesu.
Nikaamua kujiita Baba Yesu kwa sababu niliona hili jina watu wa Afrika wengi hawataki kuliweka, na hili ni jina la ukoo wetu. Afadhali niweke mwanangu Yesu, maana mlima wa Yesu, Yesu ametokana na kizazi cha Esau, na mimi mlima wangu wa asili kule DRC ni Esau. Itakuwaje awe Mwafrika au mzungu alafu mlima uwe Afrika? Tuongezeke viwango vya kufikiri wa Afrika.
Sawa sawa.
Ndio.
Ile jina lina watu wanalichukuliaje huko mtaani? Watu wa dini labda Wakristo wanakuchukuliaje?
Walio wengi wanafikiria ni sigara, lakini mimi sijawahi kutumia sigara wala pombe. Lakini mafundisho waliosoma kutoka Rumi na hizo dini za from America, nchi za bara la Amerika na huko Ulaya, wamefikiria Yesu ni mzungu. Atakuwaje mzungu wakati ana nywele ndefu? Atakuwaje mweusi wakati? Atakuwaje mzungu? Karibu karibu mheshimiwa. Asante sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilifikiria kujenga gorofa kabla ya kufikisha miaka 40, nijenge gorofa licha ya kuwa nipo Afrika. Maana wanasema Ulaya, wanasema sema ndio kuna hela, hela zipo Afrika nyingi tena. Ila tu ni Waafrika hawajaweka miundombinu mizuri ya kuzitengenezesha hizo hela.
Kwa hiyo wewe ndoto yako sio kufika Ulaya?
Ulaya ninaweza nikaenda, lakini hakuna bara nalipenda zaidi ya Afrika. Alitakuwepo. Hili ndo bara mama. Hili ni bara mama, bara ambalo ndo lilitoa utawala wa kwanza duniani, likatoa mfalme mashuhuri wa kwanza duniani, limetengeneza vitu ambavyo havijawezekana kufanyika kama ile pyramid. Na ni bara ambalo ukilisoma vizuri ndiko kuliko na ile shamba ya Edeni ambako kuna msitu mkubwa, na ndani ya msitu kuna mali nyingi, maana hili ndo bara kuu ambalo linaweza likastahimili janga zote ambazo zitatokea.
Yes, kuna watu wanatumia jengo hili kama kufanya shooting na nini. Unawatoza kiasi gani?
Mimi licha ya kuwa nimejenga, lakini kuna watu wengine wanataka waje watoe, sijui nitasema ni waje waongeze ufanisi wa kupanda gorofa. Wengine wanatamani wapande gorofa, maana majiji yapo mbali, tupo porini sana hapa. Na watoza kidogo kidogo kwa ajili ya kurudisha gharama, na hii gharama naiweka kwenye mfumo wa kuiboresha tena jengo. Kama hivi hapa nitaweka ubao nitanunua simenti. Ni mimi mwenyewe ni fundi. Licha kuwa ni fundi nitaomba wasaidizi, zile pesa zinaweza zikaita msaidizi mmoja wawili wakashika koleo. Na baada ya hapo hata kula, si unajua msosi Afrika inajengwa na msosi.
Yeah. Ni kazi gani nyingine ambazo unafanya tofauti na zile ulizosema za ulinzi na usalama? Kuna kazi nyingine hapa kati ambayo ilikuwezesha, kwa sababu ukiangalia gharama hapa zimeenda kweli, au kuna mdhamini amejitokeza huko nchi za wenzetu akaamua kuwezesha huko?
Mimi sina udhamini na nilitaka ning'ang'anie hii kazi kwa sababu watu wengi wanafikiria tu kupewa. Mimi sina mdhamini. Sina mdhamini kabisa. Hapa nimejipiga piga kwenye kazi zingine za kilimo, nilikuwa nalima nyanya. Nalima nyanya, alafu nafanya kazi zingine za nguvu, ninasombeana hata mchanga. Ninaweza nikasaidia mtu kujenga ile kidogo, nikaweka akiba moja, nikachunga nyingine nikatumia na watoto ili wasife njaa, lakini sina mdhamini. Na nimefanya hili jambo kwa sababu watu wengi wanafikiria kuwa Ulaya ndo wanamaliza. Hapana. Nilichukua ule mfano wa wakati Yesu anaenda kwenye mazishi, kukawa mama mmoja mjane ambaye ni maskini, katoa hela zake zote ili na Yesu akasema, mbona huyu ametoa sana kuliko wale ambao wanazo hela nyingi? Sasa mimi nikachukua nguvu zangu nikaweka, nikasema hapana, ni lazima mimi nipambane na wale wanaopewa hela za Ulaya, maana wao wakionekana wanaonekana, mimi nguvu zangu nafanya na mimi nionekane. Na ndio maana utakuta hapa nipo vizuri, watu wanafikiria nina hela nyingi, kumbe ni nguvu tu nilijipanga ili nionekane na mimi ninaweza kufanya kitu kizuri. Ndio, ndio.
Na kama mzee wa mila au mtu wa mila za kabila lako, tumeshuhudia vifo vingi sana vya vijana katika mazingira ambayo haya yanatatanisha sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Unadhani shida ni nini? Watu wamekwama wapi mpaka vifo vinatokea vya ghafla namna hiyo?
Sawa, kuhusu vifo ni lazima nikuambie kweli. Kwanza, tamaduni ya Afrika imepotea. Watu wanasimamia misimamo, yani mazingira wanaokaa watu wanataka wajiige. Utakuta mtu kwa Afrika lakini kwa mwaka anatumia soda 25, aidha tuseme anatumia soda paketi 25 kwa mwaka. Sasa ni lazima tufe, maana vyakula tunavyovitumia kwanza vina chemical. Pili, watu wanajikita kwenye zinaa. Na hii zinaa watu wanakuja kukumbuka mtu ameshakufa bado ni kijana, lakini amekufa amerogwa, lakini kumbe hajarogwa. Ndani ya damu yake kuna virusi, na hivyo virusi vinaathiri kinga za mwili. Sasa atakapokamatwa na magonjwa, ni lazima hayo magonjwa yatampelekea umauti. Kwa hiyo mimi naona asili ya Afrika imepotea. Na kupotea kwa asili ya Afrika tumechukulia asili za watu wengine. Tuchukue mfano wa hapa, mtu anataka atumie sukari nyingi kwenye chai, alafu anatumia ugali mara 3 kwa siku, alafu jioni tena anatumia futari, tuseme wali. Sasa huu moyo na figo zinatakiwa mtu akague utakula saa ngapi ili Hii figo ikague ile ulichotumia asubuhi, alafu saa 6 unatakiwa upitishe, lakini utakuta mtu kwa sababu anajifanya wana hela, mtu anatumia mara 8 kwa siku. Sasa hiyo mara 8 kwa siku, mfumo wa damu kwenye mwili utaharibika. Maana hizi figo zitashindwa kuchuja maji, hizo figo zinachuja sukari, zinachuja nani mambo mengine, ile wanaita vitamini A kutoka kwenye madini. Sasa utakuta mtu kinga za mwili zinatoka kwa sababu mtu anajiweka uzungu uzungu uzungu, eti ninazo hela, lakini kumbe anaharibu mfumo wa kinga za mwili. Na ndio maana hapa vifo ni vingi na asili nyingine inapotea kwa sababu magonjwa ni mengi. Hiyo ni kweli.
Naam, tumalizie mara moja kwa swali hili hapa. Tunaambiwa huko mtaani kwamba kuoa wanawake wengi ni dhambi. Hii kwako unaiweka sawa vipi?
Mimi kuoa wanawake wengi si dhambi. Maana nikirudisha mawazo tena kwenye utawala wa mbele wa Afrika, mwanaume anatakiwa na wanawake watatu. Maana sufuria kule sinaikalia nani vile vimao vitatu. Sasa mimi niwe na mwanamke mmoja alafu michepuko kibao, nitashikwa na ukimwi, nitashikwa na madhara, nitapigwa, lakini nikiwa na wanawake, mimi nina mwanamke mmoja hapo mnene mweupe. Nikihitaji mwanamke mweusi niende nikaoe nikaweka pale, maana ile ni chaguo langu. Nikitaka ule mrefu nimweke pale. Alafu hao watu watajua jinsi ninavyozunguka. Nikienda kulala kwa bi mkubwa mmoja anajua. Na hao watu tena wanatakiwa wakae kwenye mauwanja yaliyo karibu. Sio wewe unaweka kule kilomita 2. Utadanganya naenda kwa bi mkubwa kumbe umeingia chemba. Lakini nikiwa nao kwenye uwanja mmoja, kwanza watoto watakuwa na upendo. Pili, mwanamke wangu mkubwa aiza mdogo atajua baba watoto wamelala kwenye nyumba fulani, kwenye mlango fulani. Kwa hiyo mwanamke mmoja sio salama. Ile mifumo ni ya kizungu. Mzungu anakuwa na mwanamke mmoja alafu anaoa mara nyingi. Sasa ukioa mara nyingi hiyo ni shida. Kila mwaka unaoa, unaweka mkataba unaoa. Hapana, oa wanawake wengi na zaidi ni watatu. Tusifike kwenye idadi ya Sulemani watatu. Hilo ni idadi nzuri. Kwa hiyo kuoa wanawake wengi ni vizuri kuliko mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja anasababisha mtu anaingia kwenye dhambi. Natamani tamani sana, alafu unakuwa mwongo. Kesho unaenda kanisani, Biblia hapa hivi, alafu kuna wana michepuko kibao. Na hiyo michepuko sasa ndio shida. Usipowaemelea unajipotezea nyumbani kule, anachukuliwa na mwingine. Lakini akiwa wa kwako atavumilia. Tutakula kisamvu, tutakula hizi ndagaa za Mwanza, aiza ndagaa za Ziwa Tanganyika ambayo ni tamu zaidi kuliko ndagaa zote duniani. Inapendeza sana.
Sawa, neno la mwisho kwa vijana unaweza ukawashauria nini wakati huu?
Mimi kwanza nitawashauri vijana wawe makini kwa sababu nyakati ni mbaya. Hizi nyakati tunazoziona ukizifikiria ni nzuri, lakini kwa wale ambao wana upeo wa akili ni nyakati mbaya zaidi kwa sababu maandiko yanatimia. Biblia inasema mfalme wa kaskazini atajiunga na mfalme wa kusini na watapambana kumpiga mfalme wa magharibi. Sasa unapoona hayo mambo yanatokezea, ujue kuna kitu kinafika. Na lengo la hao watu kufanya hayo mambo ni kutaka kupoteza kizazi cha Daudi. Na hicho kizazi cha Daudi ndo dhahabu ya ulimwengu, ndo kinachoshikilia maneno ya Mungu, ambayo hayo maneno yatakamilisha mambo ya utawala wa Mungu chini ya ardhi. Sio mbinguni. Hakuna mtu ataenda mbinguni. Wapi? Mbinguni ni hapa. Huu ufalme utaondolewa na kutakuja ufalme mwingine. Kwa hiyo tutakasike na tupunguze kufanya madhambi, kwa sababu nikiwapa mfano mmoja, nchi kama ile Marekani ni nchi kubwa. Ukichukua idadi ya Wakristo wa Marekani katika nchi zilizo na idadi kubwa, Marekani ni ya kwanza, DRC ni ya kama ya 7, kuna Brazil kama ya 5, Roma ni kama ya 6, Ujerumani kama ya 9. Lakini mfumo wa maabudu yao haupo salama, hautuonyeshi dalili, na sisi tunaendana na dalili. Dalili zinaonesha utakaposikia sheria inasema mtu ataoa mwanaye, aidha watoto wawili wa mtu mmoja wataoana, aidha mtu anatakiwa atembee hata utupu, ujue mambo yamekamilika. Kwa hiyo tuwe vizuri, tukae vizuri, tukitafsiri haya mambo, tukiyakagua na kuchunguza kama nyakati zinasemaje, kwa sababu walio wengi bado wanadanganya watu eti kwamba tutanyakuliwa. Kwenda wapi utanyakuliwa? Utaota mabao hapa? Hatutanyakuliwa. Mbali yule ambaye alituacha anasema anaenda kuandaa makao, yale sio makao, ni sheria.
Ndo anakuja hapa, maana atarudi tena hapa. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wakae vizuri na watulie, kwa sababu nyakati sio nzuri. Mambo yote yaliyonenwa na manabii yatatimilika tena, si mbali. Mimi naamini sisi ambao tuna miaka 40, miaka 39 tutayaona. Sheria itapanda juu na hiyo sheria ndio itakayoonyesha kwamba tupo kwenye dalili gani.
Yes, ndo tumehitimisha story yetu namna hiyo. Naomba wakumbushe jina lako kwa mara nyingine.
Mimi naitwa kwa jina la Ebuela Msambia Bawili Baba Yesu. Mimi ni Mwafrika na naipenda sana bara langu la Afrika. Licha ya kuwa tunaona kwenda nje ndo pazuri, lakini kwanza kuna baridi, sheria nyingi. Bara la Afrika ni nzuri bana. Ndio.
Yes bana, nahitimisha namna hiyo. Kwa majina naitwa Raston 4G aka mme wenu. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama Sele Mwamba, director wa kipindi ni Walker Style pamoja na Nay Black Beauty. E bana, tukutane wakati mwingine. Ndio hivyo, tunashuka gorofani namna hii. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.